This is
Radio, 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 Radio Free Africa.
Swala la ukeketaji bado ni changamoto ama mgogoro, maana tunaelezwa kwamba mgogoro ni changamoto iliyokomaa. Hebu fikiria kidogo, kwa nini swala hili la ukeketaji linapigiwa kelele sana, lakini bado baadhi ya watu wamelishikilia kweli kweli, na kuna watoto inasemekana wanakubali wenyewe. Sasa mtoto hana ridhaa, ni vigezo gani vinatumika ili waseme mtoto anakubali mwenyewe? Zipo zawadi ambazo zinatolewa msimu wa ukeketaji ili kuhamasisha watoto wa kike kukubali kwa ridhaa yao kukeketwa, na baadhi yao wanaingia mkenge na kukubali kukeketwa. Na msichana ambaye hajakeketwa huwa anatukanwa kwamba yeye ni Msagane. Binti huyu hawezi kushiriki vyema shughuli za kijamii kama sherehe, misiba. Pia mwanamke aliyeolewa kwenye familia bila kukeketwa, baadhi ya familia bado zinafata mila kwamba hawezi kufungua kiita, yani kufungua geti, na ndio maana baadhi ya mabinti hufanya maamuzi ya kukeketwa, ama tuseme baadhi ya mabinti wanarubunika.
Mazingira waliokulia kulingana na vizazi vya kwao, bibi, mama, shangazi, wote walishapitia hicho. Kwa hiyo na hata wanapokuwa wanakaa huko unakuta walishajaza akili zao vitu kama hivyo. Kwa hata bila kuambiwa na mtu yoyote, yeye kipindi cha tohara kikifika anajipeleka yeye mwenyewe. Wapo hata kuna wengine tumeshawahi kukutana nao katika hizi semina zetu za kuelimisha. Unakaa na mtu unamshauri vizuri, anakuahidi, lakini ilipofika kile kipindi cha ukeketaji, wao wenyewe waliondoka. Hata wengine ambao walikuwa kwenye makazi salama ya TFGM walitoroka na kujipeleka kule. Ukiwauliza ni nini hasa, wengine wanakuambia mimi zile zawadi nilizipenda. Anakimbilia kupata zile zawadi, vitenge, vitambaa, sijui vitu gani gani, hela zile. Mwingine anakuambia kwao hawatakubali kukaa na Msagani. Ni kweli wamekuwa wakitoroka wao wenyewe na kujipeleka kwenye ukeketaji hata bila kulazimishwa. Au wengine wanakuuliza mbona ulikuwa kabisa hauna nia ya kukeketwa, ulikataa hapa, ulisema tukusaidia tu kutafutie namna ya kuingia TFGM, hutaki kukeketwa, lakini anasema nimekaa tu mwenyewe nimehisi lazima tu niende. Nikauza au nyumbani huko wamekulazimisha, wamekutishia labda ndio maana ukaamua kwenda. Akasema hapana, nimeenda mimi mwenyewe kwa kutaka mwenyewe. Wapo kabisa hata wengine ambao tuliwaona ambao hata wazazi wao walikuwa wamekubali hawatawakeketa, lakini wao wenyewe wakatoroka nyumbani, wakatoroka wazazi wao wakajipeleka huko. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo.
Wengine baadhi ya wasichana huwa wanajipeleka wenyewe kukeketwa, na sababu hasa imekuwa ni kukosa elimu toshelevu kuwa kuna madhara baada ya hicho kitendo. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwa tunaposema tunatoa elimu, tuangalie pia na mazingira pamoja na isiishie tu elimu kwamba tunaongea nao ni maneno tu. Kama ni zawadi, kama hivyo ambavyo baadhi yao huwa wanapenda zile zawadi, basi sisi kama wadau tuhakikishe kwamba tunapomfikia muhusika au hao ambao wanaathirika na hayo matukio, ziwepo na zawadi kama hizo ambazo wanazipenda wao, ili tuwaonyeshe kuwa zawadi zinaweza zikapatikana katika mazingira yoyote yale pasipo kusubiri hilo swala la ukeketaji ndio wapate zawadi au vingine.
Vijana wanne wameoa, ikiwa mmoja kati yao atakuwa ameoa binti ambaye hajakeketwa, sherehe au msiba haiwezi ikafanyika kwake. Ikiwa maybe labda kuna geti, huyo binti ambaye hajakeketwa na ameolewa kwenye familia haruhusiwi kufungua hilo geti. Kwa hiyo ndio maana wengi waga anajikita aolewe ila naye aweze kutimiza mila na desturi za hiyo jamii.
Maana hata katika kuelimisha hawa vijana kule, kuna wengine walisema, mimi kuna binti mwingine ananiambia mimi mama yangu aliniambia nisipokeketwa hata wakija kunichumbia mali yako hawatapokea, kwa sababu mimi ni Msagani. Hiyo ni kama sifa mbaya kwa ukoo wao. Kwa hiyo ndio hivyo vitu wanapokuwa wanaogopa kwamba mali zao hazitapokelewa na hata halalishwa kwa yule mtu ambaye anaenda kumchumbia.
Mfano pale kwenye jamii yetu, ijapo ni baadhi yao wameachilia, ila kuna baadhi yao wanaendelea bado. Ikiwa wewe kwa mfano sasa hivi kuna wengi waga wanaamini kwamba yani Mwanamke anaenda anatafuta mkabila analeta, wakishasema kama ni mkabila hivyo haiwezi kafanyika sherehe tena kisasa. Ila kwenye kufungua geti wanafungua sherehe na msiba ndo haiwezekani mpaka sasa. Ikiwa ni mwanamke na hujakeketwa umeolewa, sherehe wala msiba haiwezi zikafanyika kwake.
Na baadhi ya wazazi mpaka sasa yani wanalazimisha vijana wao kuhakikisha kwamba wanapoa watafute aliyekeketwa.
Sasa hii inatushawishi vijana kuoa mwanamke ambaye amekeketwa, kwa sababu kijana, mimi nimetaka kuoa mwanamke ambaye hajakeketwa, mzee akikataa kutoa mahari utafanyaje? Na muda huo hauna. Kwa hiyo muda mwingine inatupelekea kushawishika kuoa wanawake wa design hiyo kwa sababu ya mahari. Mwambia mzee, nimepata mwanamke wa kuoa, amesema oa aliyekeketwa, umesema mimi naoa ambaye hajakeketwa, mahari hatoi. Kwa hiyo muda mwingine vijana tunafanya kwa sababu ya shinikizo. Lingine labda una marafiki zako watatu wameshaoa, wote wanawake wao wamekeketwa. Sasa kwenye ile grupu ambalo unatembea nao, wewe ukishaoa mwanamke ambaye hajakeketwa tayari kuna kama unatengwa fulani. Sasa vijana wengi tunafanya pia kwa sababu tusitengwe na tusionekane dhaifu. Unaonekana wewe sio mwanaume kamili, umeoa mwanamke ambaye hajakeketwa. Lakini swala la kusema sijui mwanamke sio mzuri ambaye hajakeketwa, hilo ni mila na desturi potofu.
Ili kupunguza na kufikisha elimu kwa jamii, shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Tarime limewakutanisha wadau kwa ajili ya kufanya kikao cha tathmini juu ya swala hili ambalo kila uchao linapigiwa kelele lakini bado linaendelea. Arnold Masawe ni afisa miradi kutoka CDF.
Tumekutana na baadhi ya wadau mbalimbali wanaoshughulika na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake wa watoto, hususan kwenye masuala ya ukeketaji. Tumekutana tukiwa na lengo moja la kuweza kufanya tathmini ya pamoja kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukaunganika pamoja na kuweza kupunguza vitendo vya ukeketaji katika wilaya ya Tarime. Pia mwaka jana kumekuwa na vitendo vya ukeketaji vilivyokuwa vinaendelea katika wilaya ya Tarime. Hivyo tukaona kama wadau bado tuna nguvu kubwa na kazi kubwa ya kufanya katika jamii. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kukutana na kuweza kufanya tathmini ya pamoja kwa kuwakutanisha wadau mbalimbali, ikiwepo viongozi wa dini, wazee wa kimila, kuwepo afisa dawati, kuwepo na watendaji, vijana, waelimishaji rika pamoja na social welfare officer, ili kuweza kujadiliana kwa kina na kuweza kuona kwa namna gani tutaweza kupunguza hivi vitendo. Na hata tukiona kwamba Tarime iko katika nafasi ya 4 kwenye vitendo vya ukeketaji kutokana na tafiti ambazo zilizofanyika. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia sheria pia zipo na zinakemea vikali kuhusiana matendo mazima ya ukeketaji, kwa sababu ni makosa ambayo ni ya kijinai yanayofanyika na adhabu zipo, lakini bado vitendo vinaendelea kufanyika. Kwenye mjadala kumeibuka ishu mbalimbali, hususan kuwemo kuongeza adhabu kali kwa wazee wa kimila au kwa mangariba wanaofanya vitendo vya ukeketaji, kwani kumekuwa kuna adhabu lakini adhabu yenyewe ni ya kifedha, kwa hiyo inaonekana fedha si tatizo kwao. Hivyo kuna chachu ya kuweza kufanya marekebisho na kuangalia kwenye sheria ni kwa namna gani tunaweza tukaweka sheria ambazo ni kali kidogo, ambazo zitakazosaidia kupunguza vitendo hivi kwenye jamii.
Siwema Sylvester ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Tarime.
Kwanza kabisa tumeweza kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia. Huduma tulizotoa ni pamoja na matibabu, lakini pia tumeweza kuwapa unasihi kama tiba ya kisaikolojia kwa wahanga, wanandugu pamoja na wanafamilia. Lakini pia idara ya afya kupitia wataalamu imeweza pia kuwapatia matibabu ya tiba. Pamoja na kuunda hizo kamati za ulinzi wa wanawake na watoto ambazo ziko katika kata 26 na vijiji vyote 88. Tumewawezesha wajumbe wa kamati kuweza kuibua vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo vitendo vya ukeketaji na kuwajengea uwezo ni namna gani ya kuweza kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia. Sambamba na hilo pia tumeunda clubs za kupinga ukatili wa kijinsia katika shule za msingi na sekondari. Lengo hasa ni kuwawezesha watoto kuweza kujitambua, kujithamini, lakini pia kuweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika jamii, lakini vile vile na mashuleni.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri tutaendelea kupambana na ukatili wa kijinsia kwa kutoa elimu, kwa kuchukua hatua, vile vile kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu sisi kama halmashauri kama yalivyoainishwa kwenye sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 97, kifungu cha 94, kifungu kidogo cha kwanza hadi cha 7. Lengo ni kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa ajili ya haki na ustawi wake.
Siwema anasisitiza swala la malezi na makuzi kwenye jamii kama suluhu ya kumaliza changamoto nyingi sana za kijamii.
Wito wangu kwa wanajamii ni kila mmoja kuhakikisha kwamba anamlinda mtoto, lakini pia taifa letu litastawi na kuwa imara kama suala zima la malezi na ulinzi wa mtoto utaanzia katika ngazi ya familia, na mtoto wa Tanzania atastawi, kukua na kuimarika katika malezi yanayofaa ikiwa wazazi watapata muda wa kukaa na kuwaelekeza watoto wao. Kwa hiyo niwaombe wazazi wote na walezi mahala popote walipo, kila mmoja atimize majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza na kuwafundisha watoto wetu wa Kitanzania maadili mema na yanayofaa.
Na Amina Hoza anatoka kitengo cha dawati la polisi Tarime Rorya. Yeye anaeleza jitihada za jeshi hilo katika kupambana na swala hilo la ukeketaji.
Ushirikiano uliopo kati ya Jeshi la Polisi Tanzania na Kenya umekuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho umewezesha kwa kipindi cha msimu uliopita kuokoa watoto wengi ambao walikuwa wakimove kutoka upande wa Kenya na Tanzania na kuweza kuwahifadhi kituo kile cha Masaka. Hii inaonyesha kwamba sisi Jeshi la Polisi pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya maendeleo tumekuwa tukiendelea kupambana kwa kutoa elimu kwa watoto hao mashuleni, kupitia vipindi vya redio, kupitia asasi mbalimbali kwa kufanya midahalo na semina, kupitia michezo, mabonanza. Tumekuwa tukielimisha wananchi kuhusiana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia na athari zake. Hii imewezesha kusaidia watoto wengi kuweza kutambua ni kitu gani na namna gani ambapo wanaweza wakapata msaada kupitia kwa viongozi walioko kwenye maeneo yao na hadi kufikia Jeshi la Polisi. Lakini katika kupambana huko tumekumbana na changamoto mbalimbali, ikiwemo mojawapo ni swala la kukosekana kwa sehemu ya kuhifadhi watoto pindi ambapo wanakuwa wamekimbia mida ya usiku au mida ambayo inakuwa ni sio rafiki kuweza kumsafirisha kwenda sehemu ya hifadhi. Kwa mfano kama wale wanaotokea maeneo ya Bumera au maeneo ya mbali na Tarime mjini, imekuwa ni changamoto pale kituo cha polisi hatuna jengo la kuweza kuwahifadhi kwa muda ule ambao tunahitaji waweze tunasubiria waweze kupata huduma. Vile vile changamoto nyingine ni pale ambapo tunakuwa tumefungua kesi na kuzipeleka mahakamani, ushirikiano unakuwa ni mdogo hasa kwa wahanga ambao wanahitaji kutoa ushirikiano mkubwa, wanakuwa wanasuasua na wengine wanapotea kabisa. Ukienda kufuatilia sana kesi kama hizi zinaanza kusuluhishwa kinguvu, matokeo yake baadaye inakuwa ni migogoro ya kifamilia. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tumekuwa tukipambana nazo sana, lakini bado hatukati tamaa. Tunaamini hili swala tutapambana nalo mpaka hapo litakapofikia mwisho.
Meshak Aligawesa ni afisa mtendaji kata Binagi, halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara.
Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya makuzi na malezi, hasa kwa wazazi ambao ndio wenye watoto na ndio wanakuwa na watoto muda mrefu. Nimpongeze afisa wangu wa ustawi wa jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama CDF, wametoa elimu kwa wazazi, wametoa elimu kwa waelimisha rika ili kuwajengea uwezo mabinti kuepukana na vitendo ambavyo ni vya ukeketaji ambavyo pia vimepitwa na wakati. Wito wangu uende moja kwa moja kwa wazazi na mabinti wenyewe, kwa sababu wazazi ndio wa kuamua binti aende wapi, wazazi ndio wa kumwambia binti. Lakini pia hata vijana wa kiume wasiwe na tabia ile ya kwenda kulazimishwa, kushinikizwa kuoa mabinti ambao hawajakeketwa.
Lakini pia na wao watoto wa kiume wanashauriwa kwenda kwenye tohara ambazo ni salama, ili sasa isiwe shinikizo hata kwa mabinti kwenda kwenye ukeketaji.
Na Meshak anashauri nini kifanyike ili kuweza kuwanusuru mabinti juu ya changamoto zinazowazonga.
Tumefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunatokomeza au kumaliza vitendo vya ukeketaji. Kwanza kabisa, ngazi za msingi au ngazi, maana yake kwamba ngazi za kata, ngazi za vijiji mpaka kwenye mitaa, wadau wa CDF wameshiriki kwa kiasi kikubwa kwanza kutoa elimu kwenye shule za msingi na sekondari, ambapo kuna clubs za kuwajengea uwezo watoto ili kwanza wajitambue kwamba wao ni wakina nani au wao wanatakiwa kesho na kesho kutwa wafanye nini. Tumekuwa tukiunda kamati mbalimbali, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya kata na mwenyekiti wa ulinzi wa mtoto, tumeunda kamati mbalimbali ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo kwa ajili ya kutupa taarifa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati siwezi kufanya kazi peke yangu, lazima niwe na watu nyuma yangu, niwe na vyanzo vyangu vya kupata taarifa ili kuweza kuwakomboa. Kipindi cha mwaka jana wakati wa ukeketaji tulifanya doria kisirisiri kwa kushirikiana na wajumbe wangu wa kamati. Tulifanya doria kuangalia zile familia ambazo zina mabinti ambao wana dalili za kuelekea kwenye ukeketaji, sana sana kipindi walichofunga shule za sekondari na msingi. Tulibaini familia takriban 15 na tukakomboa mabinti 14. Binti mmoja, kuna mwingine anasema mama ananilazimisha niende kwenye ukeketaji, baba hataki. Mwingine anasema bibi anataka niende, baba na mama hawataki. Mwingine anasema shangazi hivyo. Kwa hiyo nilichogundua hapo kwamba bado tunatakiwa kufanya jitihada sana kuelimisha wazazi na walezi. Tunapoongelea swala la makuzi na malezi, tusisahau kundi la kina bibi na shangazi. Lakini pia tumeendelea kufuatilia baada ya sasa muda ule kukaa kule kwenye nyumba salama, muda huo ulipoisha, tumeendelea kuwawekea ulinzi, kwanza kuwajengea kujiamini, lakini pia kuwajengea ulinzi wa mabinti ili wasije wakafanyiwa vitendo vya ukatili.
Dennis Mambaga ni mchungaji kanisa la EAGT Magoma.
Hili jambo la kukeketa ni jambo ambalo tunapaswa tulisimamia, na nishukuru CDF kwamba tumetoa elimu kiukweli, tumetoa elimu sana, japo bado elimu hii baadhi ya watu wameielewa, lakini watu wengi kiukweli hawajaielewa. Hicho ndicho kitu ambacho kinanisikitisha. Tufanyeje elimu hii iwafikie watu wengi na waweze kuona kwamba kuwakeketa mabinti ni kitendo cha kuwakatili, ni kitendo cha kuwafanyia ukatili wa kimwili, kisaikolojia, yaani ukatili wa aina zote. Tufanyeje? Nikawa nawaza kitu kimoja, kuishauri serikali yetu kwamba ipaze sauti. Serikali tunaomba mpaze sauti. Mwaka 2020 kuna jambo lilitokea, mimi likanifurahisha sana. Wakati tohara inaendelea, magari ya polisi yalikuwa yakikimbia huku na huku mpaka watu wakaogopa kweli, tukaona hii tohara inaisha. Yaani watu walikuwa wakienda kweli, kipindi kile walipaka unga kweli. Ni wachache sana walienda kukeketwa, ni wachache mno, lakini wengi walikuwa wakifumaniwa na polisi wanakimbia. Hata huyo ambaye amepaka unga anakimbia na anawashinda wale wengine ambao walikuwa wamemsindikiza. Kwa hivyo walikuwa wanaingia tu kwenye vichaka, wanapaka unga naenda, wanapaka unga naenda. Jambo lile kama lingekuwa la mwendelezo, kiukweli tungeweza kuinusuru jamii yetu ya Tarime.
Na watu wengi sana wangebadilika. Niombe tu na polisi na serikali yetu kwa ujumla, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akitoa sauti ikafika kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaisapoti, mkuu wa wilaya akaitoa sauti hiyo, akaifanyia kazi, ikaenda katani, itakuwa na nguvu. Hiyo nguvu itafanya watu kubadilika, kutokufanya vitendo vya kikatili kufanyia watoto wetu. Watoto hawa ukienda kuangalia kipindi cha nyuma, elimu ilikuwa ni ndogo, especially kabila letu la kule. Yaani kumpeleka mtoto wa kike shuleni ilikuwa ni kama umechanganyikiwa, ni kama wewe hauna ufahamu. Yaani mtoto alipokuwa akifika umri wa miaka 14, baba anaanza kuona ng'ombe tayari zimeingia 20, 10, 12 na kuendelea. Sasa siku hizi kinachofanyika ni watu tuelimike, tuwapeleke watoto shuleni. Tukishawapeleka watoto shuleni, huyo mtoto amekuja na digrii nyumbani, hivi atakosa mtu wa kumwoa. Wasomi watatiririka hapo, wanamtaka yule mtoto wako. Watu wazuri, sio wavuta, sio wafanyaji wa leo, hamna, sio hao tena. Mtoto aliyesoma anakuja kuolewa na msomi mwenzake, hawezi kuolewa na mtu wa hali ya eti mtu ambaye ni mwizi, hawezi kumsogelea huyo msomi, hawezi. Wewe ni washauri hata mabinti zetu kwamba mmekuwa na kasumba moja kwamba ngoja niende nikeketwe alafu niolewe. Hebu angalia zawadi mnazopewa ni zawadi gani? Mtu unakuta amejaziwa majaba 20, majaba 30, maplastiki, vibokuli. Hivi hiyo ndio zawadi ya kufanya wewe uende kukeketwa? Fike mahali mabinti zetu, mimi naamini mabinti wako hapa wengi, mbadilike, muelimike, mjue kwamba ninyi ni watu wa muhimu sana. Hivi ukikaa vizuri hujakeketwa na una tabia nzuri, una tabia nzuri kabisa, unaolewa, harusi yako inafurahisha. Yaani mtu hawezi kuja na kitu cha shilingi 5,000 kwenye harusi yako, anakuja na zawadi kuanzia laki, 50,000. Yaani unatoka pale na zawadi kubwa, na mwingine kabisa hata ufunguo, julikani wa nyumba ama wa gari. Mimi pale kanisani kwetu, mimi natumika chini ya kanisa la EAGT, chini ya askofu wetu mkuu wa jimbo Sebastiani Mahaba. Pale kanisani ninaposimamia mimi toka Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 4 tumefungisha ndoa za watu 6, na hizo ndoa ni za watoto ambao hawajakeketwa.
Hata hivyo, Siwema Sylvester anataja njia mbadala kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, ni jinsi gani wanaweza kuripoti pale wanapokumbwa na ukatili.
Lakini katika uokozi pia tunatumia namba 116. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa mafunzo kwenye jamii na shuleni, tunawapa watoto hii namba kwamba ukiwa na changamoto yoyote hii namba unaipiga bure. Kwa hiyo wanapiga namba 116, na mara nyingi namba 116 wanapopata hizi taarifa huwa wanawasiliana na maafisa wa polisi au ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunapata taarifa na tunamuokoa mtoto. Lakini pia tumeanzisha vikundi vya wazazi na walezi. Tunawafundisha masuala ya malezi ya wazazi na walezi katika kata 9. Katika kata ya Kiore, kata ya Binagi, kata ya Nyarero, kata ya Ganyange, kata ya Pemba, kata ya Mbogi pamoja na kata ya Mwema na Bumera. Kwa hiyo tuna vikundi vya wazazi na walezi kule ambao tunawafundisha masuala mbalimbali ya malezi. Lakini pia kama tulivyo hapa tumekutanishwa na CDF. CDF pia wana kamati mbalimbali za ulinzi wa wanawake na watoto, tuliwahi kushirikiana nao kuunda kamati. Lakini pia CDF wana clubs za watoto za kupinga ukatili wa kijinsia. CDF wanaendesha programs mbalimbali za afya. Lakini pia CDF wanaendesha programs mbalimbali kwa ajili ya vijana. Yote haya ni kwa ajili ya kupinga masuala ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia.
Mimi ni Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam, ni kwa niaba ya mwenzangu Frankis Clofas Na mtayarishaji mwenzangu Froza Mhando, tunakutakia usiku mwema.